Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Haleluya, amen, amen, amen. Yes, kwa mambo yote yatapita, magari, majumba, yaani maisha ambayo tunayoyatabikia sasa hivi duniani, yaani yote yatapita, ikiwemo na kimwili hiki pia kitapita, lakini neno litasimama, litabaki imara, na neno linapaswa likae ndani yetu ili tukapate kuwa imara siku ya mwisho, kwa sababu huu mwili ni mavumbi na mavumbini utarudi. Haleluya! Lakini neno likanda nafsi yetu, bo nafsi inaenda kurithi uzima wa nini? Wa milele. Amen. Bwana mwaminifu sana. Basi kichwa cha somo kinasema, tabasamu. Yes, tabasamu la Mungu kwa wanaoshika sheria zake. Amen. Kwa mtu wa Mungu mahala popote ulipo, kichwa kinasema tabasamu la Mungu kwa wale wanaoshika sheria zake. Amen. Kwa nini maana yake? Inamaanisha kwamba Mungu anafurahia, anatabasamu wakati watu wake wanaposhika sheria zake. Yaani Mungu huwa anawatabasamuia, anatabasamu juu ya wale wanaoshika sheria zake. Kwa ukiwa mtu ambaye unashika sheria za Bwana, basi jua Mungu anatabasamu kwa ajili yako. Haleluya. Yeah. Kama unashika sheria ya Bwana, jua Bwana anatabasamu kwa ajili yako. Kwa maana kichwa cha neno kinatuambia tabasamu ya Mungu. Unaweza kujiuliza Mungu anawahi tabasamu? Yes, Mungu utabasamu sana tu. Kama hujui inabidi ujue Mungu anatabasamu sana. Kwa Mungu huwa anatabasamu sana. Endapo utashika neno lake, utashika sheria zake, kwa hiyo Mungu anakuwa anakufurahia sana. Yeah. Example ndogo, Mungu alikuwa anatabasamu juu ya Ayubu. Alikuwa anamfurahia Ayubu. Mungu anajivunia Ayubu, maana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anamfurahisha. Sasa mtu kama anakufurahisha utakosaje kucheka? Lazima ucheke. Yes. Kwa hata wewe mtu wa Mungu kama unamfurahisha Mungu, Mungu atacheka kwa ajili yako. Haleluya. Leo tunataka tujifunze katika kitabu kuanzia kitabu cha Isaya sura yake ya 3. Msomaji kama uko mahali hapo kusoma unaweza kutusomea, akiwa tayari kutusomea sura yake ya 3 kuanzia mstari wa 16 mpaka 26.
Isaya 3:16 neno la Mungu linasema.
Ongeza sauti kidogo.
Isaya 3:16 neno la Mungu linasema.
Ndio.
Bwana akasema tena, kwa sababu binti Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizokunjwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuuliza njuga kwa miguu yao.
Ndio.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni kwa pale za utosi, kwa pele za utosi. Na Bwana ataifunua aibu yao. Mstari wa 18.
Ndio.
Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikioni na vikuku na taji zao na misumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na dedwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa baada ya manukato mazuri kutokuwa uvundo, na baada ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisabu mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto. Badala ya uzuri watu wako waume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini.
Amen. Yes, hilo ni neno la Bwana.
Amen.
Hiyo neno la Bwana Mungu anataka tujifunze leo. Sawa, Mwenyezi Mungu anasema wanawake wa Sayuni yani wana kiburi. Yani kuna wanawake ambao wa Sayuni wana kiburi, ambao wanatembea wameinua junga juu. Unajua nini maana kutembea wanainua junga juu? Ni kama vile madada zetu sasa hivi mitano kiwakuta wamevaa lile jola, alafu wamefanyaje? Wamelishikilia. Kwa yale majunga wanatembea wamefanyaje? Wameanyua, maana kwamba wanatembea kwa nini? Kwa maringo. Haleluya. Kwa hiyo hali inakuwa ni hali Bwana anahesabu kama nini? Kama kiburi. Umeona? Bwana anasema wana kiburi, wanatembea wameinua, sawa, yale majunga yao. Kwa wana kiburi. Haleluya. Au pia wameinua shingo juu. Yaani shingo juu maana kwamba ni watu ambao yani hawapendi kusikiliza, hawako tayari kusikiliza. Sawa? Hawako tayari kusikiliza. Umeona? Eti wakipapasa macho yao kwa tamaa. Yaani wao wameinua shingo juu afu wakipapasa macho yao kwa tamaa. Kwa wanawake wa Sayuni watu ambao ni kama kizazi cha leo. Sawa? Ni watu ambao wameinua shingo zao, sawa? Wameinua shingo zao, macho yao hayatulii. Hayatulii, wanapapasa papasa macho ili wapate kitu, kwa sababu wameweka nini? Wameweka tamaa ndani yao. Haleluya. Wameweka nini? Wameweka tamaa ndani yao. Umeona? Eti hatua zao ni za maringo. Yaani hatua zao wanatembea kwa maringo, wanawake wa Sayuni, wanawake wa kizazi hichi, hatua zao wanatembea kwa nini? Kwa maringo. Haleluya. Kwa wale ambao wanaotembea katika maringo sio wanawake ambao wachaji wa Mungu. No, no, ni wale ambao sio wachaji wa Mungu. Sawa, ambao sio wachaji wa Mungu wanatembea kwa kunyosha shingo zao huku wakipapasa papasa macho huku na kulia na kushoto, sawa, wakiwa wameweka tamaa ndani yao. Tamaa gani? Ni tamaa ya kutongozwa, tamaa ya umalaya, tamaa ya mambo yote nini mabaya. Umeona? Kwa wao wanaangalia labda wasikie mtu anawaita, mtu anafanya hivi. Kwa hao ndio watu ambao Mungu anasema afu katika nyendo zao wanatembea kwa maringo. Sawa? Kama unavyoona huko masista du au mnaokutana nao huko wanaovaa machupi barabarani, jinsi wanavyotembea kwa maringo, Bwana anawatambua ya kwamba hao watu wana kiburi. Sawa? Mungu anawahesabu hao watu kuwa wana nini? Wana kiburi. Umeona? Ndio kwa maana wanatembea kwa maringo, ndio kwa maana mioyo yao imeweka tamaa. Umeona? Sasa ni lipi lengo la Bwana? Eti na miguuni junga zinafanyaje? Zinalia, zinalia. Basi mimi Mwenyezi Mungu nitawaadhibu. Eti na miguuni junga zao zinalia. Umeona? Zinalia ni kama vile zinafanyaje? Zinakwaruza chini zile junga. Sawa, yale majola yao wanaovaga yale. Yale majola yanafanyaje? Yanakwaruzwa chini, yanalia. Sawa? Eti mimi Mwenyezi Mungu nitawaadhibu. Mungu amesema watu hao atawaadhibu kwa sababu ya hizo tabia nini? Tabia zao. Umeona? Kwa endapo watu wana tabia hizo, sawa, wadada zetu, ndugu zetu, mama zetu, endapo watakuwa na hizo tabia, wadogo zetu watakuwa na hizo tabia ambazo Mungu hazitaki, maana kwamba atafanyaje? Atawaadhibu. Sawa? Atawaadhibu. Eti nitawanyoa nywele au wanawake wasione. Eti atawanyoa nywele au wanawake wasione. Umeona? Kwa Bwana atawaadhibu. Jambo la kwanza atakalolifanya katika adhabu yao, atawanyoa nywele, maana watanyoa mapaa. Ona mwanaje mwanamke akinyoa mapaa anakuwaje? Hiyo ni adhabu kubwa sana, mtu wa Mungu. Kwa adhabu ya kwanza wanawake ambao wasioni au wanawake wa kizazi hiki hata katika nchi yetu ya Tanzania, ambao adhabu ya kwanza Mungu atakayowapa, ambao wao ni watu ambao wanatembea kwa nini? Kwa maringo, wameinua shingo zao juu wakiwa wameweka ndani yao tamaa. Sawa, wakitafuta kutongozwa, wakitafuta kuongwa, wakitafuta kudanganywa, hata vai yao, hata tembea yao, mambo yao yote, eti wanatembea kwa maringo. Sawa, wanatembea kwa maringo huku linjunga lao lile lijola lile Ikikwaruza chini eti linalia linalia. Kwa Bwana amesema atawaadhibu, na adhabu ya kwanza atakayoadhibu hao watu, adhabu ya kwanza ambayo Bwana amesema atawaadhibu, kwanza atawapiga mapaa wote wanawake, sawa? Atawanyoa upara. Umeona? Haleluya. Bwana tuwe sana. Atawanyoa upara. Umeona? Kwa ataondoa nywele zao. Haleluya. Eti wanawake wa Sioni na kuvua nguo za kufunika uchi wao. Eti nitawanyoa upara alafu nguo za kufunika uchi wao. Kwa Bwana atakapowanyoa upara wale wanawake wa Sioni, sawa? Jambo la pili atakalolifanya, atawaondolea zile nguo za kufanyaje, za kustiri utupu wao. Kwa ndo kwa maana unaona leo madada zetu wanatembea uchi. Bwana ameshawaadhibu, kashawaondolea ile nguo ya asili ya kustiri mili yao. Ndo kwa maana tena ile aibu ya kutoku mili yao. Kwa wasipostiri wao wanaona ni kawaida, kwa sababu Bwana amefanyaje? Bwana amewaondolea ile neema. Kwa ni mmojawapo nini ya adhabu Bwana amewapa au mabinti wa Sioni au wanawake wa sasa hivi, kizazi cha leo. Umeona? Kwa unapowaona wanatembea uchi ni kwa sababu Bwana amegundua na kiburi ndani yao, kwa amewaondolea kibali, sawa? Kibali cha hiyo neema ya kujistiri na kibali, ndio kwa maana watanyoa mapaa, atawaondolea nguo za kustiri uchi wao. Umeona? Kwa watakuwa wanatembea uchi. Je, havipo leo? Vipo. Yaani ukitoka barabarani ukitembea lisaa kama hujakutana na watu ambao wanatembea uchi, jua una neema. Yaani utapiga hatua chache tu unakutana na watu hao, kwa sababu Mungu ni adhabu. Mungu ameshafanyaje? Ameshawapa au wanawake. Je, swali, je, hilo ndilo lengo la Mwenyezi Mungu waishi katika hiyo adhabu? Jibu ni hapana. Lakini kwa sababu Bwana amesema wana kiburi au wanawake, sawa? Kwa sababu nini? Wana kiburi, sio werevu, hawapendi kumsikiliza Bwana. Ndio kwa maana Bwana anafanyaje? Anawapa adhabu ya aina hiyo. Umeona? Haleluya. Kwa atawaondolea hizo nguo. Hii 18 nasema siku yaja ambapo Mwenyezi Mungu atawanyang'anya wanawake wa Yerusalemu vitu vyote wanavyoringia, junga, kaya, mikufu. Umeona? Anasema siku inakuja ambapo Mwenyezi Mungu atachukua vitu vyote hivyo watu wa Yerusalemu wanafanyaje? Wanavyoviringia. Umeona? Yes. Siku inakuja ambayo Bwana vyote wanawake hii vitu ambavyo wanafanyaje? Wanavyoviringia. Umeona? Kwa wanaringia nini? Wanaringia hiyo majunga, wanaringia hiyo mikufu, sawa? Kwa hiyo Bwana atafanyaje? Ataviondoa. Kwa mikufu hayo, mahereni, mikufu, vitu wanavyofanya cheni shingoni, Bwana atafanyaje? Ataviondoa, kwa sababu hivyo ndio vinafanya fanyaje waringe. Wakivaa hivyo wanajiona wako smart. Kwa Bwana amesema hiyo siku atawaondolea, na siku ni ipi? Mpaka leo tayari Bwana akafanyaje? Ameshaanza kuwaondolea. Umeona? Kwa Bwana anataka hivi vitu visifanyeje? Visiwepo. Haleluya. Anataka visifanyeje? Visiwepo. Kwa hiyo Bwana atawaondolea hivyo vitu wanafanyaje? Wanavyoviringia au watu wa nini? Wa Jerusalem. Haleluya. Umeona? Hayo majunga, kaya, mikufu Bwana ataondoa. Na vilemba, umeona? Na vilemba kichwani Bwana ataondoa. Kwa ile hali yote ya wao kujipamba, ya wao kujipendeza nayo, Bwana atawaondolea. Kwa sababu gani? Wana kiburi. Sio watu ambao wanaopenda kumtii nani? Kumtii Mwenyezi Mungu, sio watiifu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Bwana atawaondolea hiyo neema ambayo aliwapa. Inawezekana ni opportunity Bwana aliwapa, lakini kwa sababu wanaitumia vibaya, Bwana anaona ana budi kuiondoa. Haleluya. Kwa Bwana ataviondoa hivyo vyote. Umeona? Na vikuku na chungi.
Kuna vikuku Bwana atawaondolea na chungi. Hiyo chungi wanajua wenyewe kwa kilugha chao. Na chungi Bwana ataondoa na vikuku katika nini? Katika miguu yao. Bwana atafanyaje? Bwana atawaondolea au wanawake wa nini? Wa Sioni, ambao ni wanawake wa taifa hili tulionalo sasa hivi, ambao ni wanawake kizazi hiki tulichonacho. Kwa hiyo ndio kwa maana inabidi tuwe makini sana, kwa sababu haya mambo yasije yakatokea katika familia zetu au katika ndugu zetu, katika mama zetu, sawa, katika watoto wetu. Kwa hiyo tuwe makini ili hii adhabu ambayo Bwana anayekusudia kwa ajili ya watu wake isifanyaje? Isikae kabisa. Amen. Yeah. Kwa hiyo Bwana amesema atafanyaje? Ataviondoa hivyo. Umeona? Akasema na vitambaa vya kichwani, bangili vile vile na bangili na vibwebwe na vibwebwe, vipwete, vibwebwe na vipwete vya marashi. Umeona? Ataviondoa, ataondoa hivyo vilemba kichwani, mabangili, sawa, vibwebwe, vipweta, sawa, vya marashi ataviondoa. Umeona? Na irizi na irizi. Kwa hivyo vyote Bwana atafanyaje? Ataviondoa. Kina irizi, maereni, mavikuku, sawa. Hayo yote Bwana atafanyaje? Bwana atayaondoa. Umeona? Atayaondoa. Hataruhusu hata kitu kimoja kiwepo. Sawa? Yes. Na irizi Bwana ataondoa. Kwa hata irizi hataruhusu iwepo katika watu wa nini? Wa taifa hilo ambalo Bwana atakaloliadhibu. Umeona? Kwa Bwana anataka hivi vitu vyote visifanyeje? Visiwepo katikati yetu. Kasema 21, kasema na pete. Umeona? Pia na pete Bwana atawaondolea. Sawa, pete Bwana atawaondolea. Hiyo pete Bwana hataiona tena katikati nini? Katikati yao. Umeona? Azama, vile vile na azama hatapenda iwepo ndani ya watu wake. Sawa? Kwa Bwana atafanyaje? Bwana ataondoa pia na nini? Na azama ndani ya nini? Ya watu wa taifa hili au ya taifa la wana wa Israeli au wana wa Sayuni. Yes, Bwana ataondoa. Umeona? 22. Mavazi ya sikukuu atawaondolea na mavazi ya sikukuu. Umeona? Kwa hiyo yale mavazi ya sikukuu yote ambayo wanaofanyaje, wanaoyavaga, Bwana atawaondolea. Wapo watu ambao kila mwaka wanaandaa mavazi ya sikukuu. Kwa Bwana yale mavazi anasema, au mavazi ya sherehe, kama hao wapenda sherehe huko wanakuwa na mavazi yao ya masherehe sherehe. Kwa haya mavazi yenu ambayo mnayokusudia ni masherehe ya masikukuu, Bwana atafanyaje? Atayaondolea, hatapenda kuyaona, hayataki. Haleluya. Umeona? Mavazi ya sikukuu, umeona? Eti na mitandio, umeona? Na majoo. Kwa na mitandio na majoo, yale majoo mnaovaaga na ile mitandio mnayoweka juu ya majoo, Bwana atawaondolea kwa sababu yake. Umeona? Kwa hamtaona chochote. Kwa mitandio nayo majoo, Bwana atafanyaje? Bwana atayaondoa. Ni kwa nini Bwana amesema ataondoa yoyote? Ni kwa sababu ya kwamba mna viburi, wanawake wana viburi, sawa? Hawamsikilizi yeye, ni watu ambao wanatembea wakiwa wamenyanyua shingo zao juu, sawa? Huko ndani yao wameweka tamaa. Kwa kila kitu wanachokifanya kipo katika tamaa. Ndio kwa maana Bwana anawakataza kufanya hivyo vitu, kwa sababu vinachochea kuchangia, eti wanatembea kwa maringo. Kwa wanapojikuta wamejipamba hivyo, wanaanza kutembea kwa nini? Kwa maringo. Yes. Utamkuta mdada amevaa vizuri tu, anachukua tena sijui lile kanga lile sijui jola, amelishika mikononi tena. Huyo mara mapaja yanaonekana. Hiyo ndo maringo Bwana afanyaje? Anayoyasema. Kwa ndo kwa maana amesema atawaondolea hiyo neema mlionayo. Sawa? Ni kwa sababu ameona nyinyi mna viburi, hampendi kumtii. Umeona, nimegundua jambo moja katika wanadamu. Mwanadamu ukimpa opportunity kidogo tu, yeye mara nyingi anaitumia vibaya. Umeona? Watu wakipewa chance kidogo, badala ndio kwa maana sawa sawa unaweza ukaajiri mtu kazini, ukampa uhuru. Ule uhuru utakaompa yeye atautumia kama udhaifu wako. Anaanza kukuibia sasa pesa, anaanza mwisho wa siku unaweza hata ukafilisika kwa sababu ulimpa uhuru. Ule uhuru uliompa, badala yeye autumie kama sehemu ya upendo uliomwonyesha, yeye anaanza kutumia nini? Vibaya. Sasa mtu huyo utakapogundua kwamba anatumia uhuru uliompa vibaya, utafanyaje? Utamfukuza kazi. Ndivyo ilivyo kwa Bwana. Na yeye alipotupa uhuru, akagundua kwamba uhuru ambao nimewapa watu hawa wanaotumia vibaya, kwa hana budi kutufukuza kazi, hana budi kugairi katika yale aliyofanyaje, aliyokusudia, imaanishi ni mema au mabaya. Kwa hapa Bwana aligairi kuwafanya nini? Mema, ili watu Ili watu wapate kuwazibu katika nini? Katika mabaya. Umeona? Kwa Bwana amesema atayaondoa hayo yote. Umeona? Eti na mikoba ataondoa na mikoba. Mnakuwa na mikoba mkienda kama wapi mnataka kwenda mna kimkoba mnaweka, yes. Madada mnajua, mna vile vimikoba vile vyote Bwana atafanyaje? Ataondoa. Kwa hiyo hakuna sema kuweka simu, hakuna sema kuweka hela. Mama zetu walikuwa hawana mikoba, mnakumbuka? Wamama walikuwa hawana mikoba, walikuwa mikoba yao walikuwa wanafunga pesa kiunoni kwenye kinini? Kitenge. Sasa hawa sasa hivi Mungu amewapa neema kupata na mikoba. Sasa hiyo mikoba inawapa nini? Maringo na jeuri na kiburi. Bwana anasema atawaondoleheni. Kwa atawaadhibu katika hiyo maringo na hicho kiburi ambacho Bwana amefanyaje? Amewapeni. Umeona? Kwa hiyo mikoba yenu inajulikana, msione kwamba Mungu haijui, anaijua vitu mnavyoweka kwenye mikoba yenu, Mungu anajua. Sawa? Kwa Bwana amesema kwa sababu na kiburi na jeuri njoo hiyo mikoba yenu, Bwana atawaondolea hiyo mikoba, alafu utajua utakuwa nani. Umeona? Kasema na mavazi yaoneshayo, eti na mavazi yaoneshayo, mavazi ya kitani. Kwa mavazi yaoneshayo maana kwamba ni yale mavazi ambayo ni transparency. Sawa? Kuna yale mavazi ambayo tunavayo yanaonyesha, mtu akivaa nguo ukimwangalia unamwona mwili wake wote. Kwa hayo mavazi Bwana hayataki. Sawa? Hayo mavazi yanayofanyaje? Yanaonyesha mavazi ya sifa. Bwana afanyaje? Bwana hayataki. Umeona? Yes, ambayo ni mavazi ya kitani. Bwana atayaondoa kwa watu wake. Bwana atayaondoa kwenu hayo mavazi ambayo ya transparency mnaotembea nayo barabarani, mitaani. Bwana hayataki, amesema atawaondolea hayo mavazi. Kwa hiyo sio vizuri, Bwana hataki. Kama una hizo tabia, kama una hiyo njia, hakikisha unaacha. Haleluya. Yes. Eti na vilemba na shela. Kwa na vile vilemba na shela Bwana atawaondoleheni. Sasa kama ataondolea mashela, mnapendaga mashela kwenda maharusi, Bwana amesema hivyo vyote ataviondoa kwenu. Sasa hebu fikiria, yaani mtakuwaje? Kwa Bwana anataka muwe natural. Sawa? Bwana anataka nini? Muwe natural, yani msiwe na vitu ambavyo nyongeza nyongeza, kwa sababu alipowapa hizo nyongeza nyongeza, alipowapa uhuru wa hizo nyongeza nyongeza, mumekuwa na kiburi, mumeshindwa kumtii. Haleluya. Mmeshindwa kufanyaje? Kumsikiliza, kwa sababu aliwapa uhuru wa kufanya hivyo, aliwapa nafasi ya kuishi maisha mnayotaka, lakini nyinyi mnatumia hiyo nafasi vibaya. Kwa hiyo Bwana amesema hataki tena, kwa hiyo imeshakuwa makosa kwake. Sawa? Kwa atawaondolea vilemba na mavazi ya nini na yale mashera. Haleluya. 24, eti badala ya kunukia marashi mtatoa uvundo. Kwa badala kunukia marashi, badala perfume, mtakuwa mnanukia uvundo. Nini maana ya uvundo? Ukifua nguo ukizilaza huwa zinanukiaje? Sasa ndivyo wewe mwanadamu utakavyokuwa, Bwana anavyosema. Kwa kama ni kikwapa utanuka kikwapa kweli kweli. Kaa siku 5 tu usioge, afu ujinusu usikie, utasikiaje? Sasa ule uvundo ndio wanadamu Mungu amesema mtakuwa mnanukia hivyo badala kunukia marashi. Sasa hivi unaoga, unajipulizia fiu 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 fiu. Sawa. Bwana amesema atakuondolea hayo marashi, hayatakuwepo tena kwako. Yaani hayataki tena yawepo kwako. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye unanuka nini? Uvundo. Si unaona nguo zikilala kama hazijakauka vizuri afu kazilaza ukazitoa na zinanukaje? Zinanuka vibaya, zinaboa. Sasa ndivyo nyinyi wanadamu mtakuwa kwa mnafanyaje? Mnanukia. Haleluya. Mungu amesema mtakuwa hivyo. Watu wa Mungu tuwe makini sana. Hiyo ni hasira ya Bwana. Unaona? Kasema badala ya mishipi mizuri watatumia kamba. Eti wanaume badala ya mishipi mizuri kiunoni, sawa, ya kuchomekea, tutapiga kamba. Wewe unafikiri leo hiyo na wadharau wanaovaa makamba huko mitaani barabarani. Kumbe wale sometimes kumbe wapo sahihi, kumbe ni sehemu ya adhabu ya Mungu. Umeona? Kwa hiyo hiyo mishipi mnaoivaa kwa ajili ya kufanya maringo barabarani, maringo kuangusha watu, maringo kutenda dhambi, Bwana amesema atawaondolea. Hamtavaa tena hiyo mishipi viunoni mwenu, badala ya mishipi mtakuwa mnafunga kamba kiunoni. Piga suruali yako, weka kamba, chomekea, Unaionaje hiyo? Kwa tuhakikishe tunafanyaje? Tunamheshimu Mungu. Kwa sababu adhabu ya Mungu sio nzuri, mtu wa Mungu. Sio nzuri. Mungu anakupenda na Mungu anakutakia mema. Kwa hakikisha uishi kama vile Bwana anavyotaka. Sawa. Watu wanamchukuliaga Mungu katika upande mmoja tu. Watu wanafikiri Mungu ni Mungu wa mema tu. No, no. Mungu ni wa mema wakati ambapo unatii sheria zake na unatembea katika njia zake. Endapo utakengeuka, Mungu ni Mungu, yani Mungu ana hasira sana. Na Mungu unaweza kumwambia ni mkatili endapo utapenda wewe mkatili. Sawa? Yes, wapo watu ambao walikuwa wakikosa Mungu anawaangamiza, wanauawa kwa sheria zake. Ni binadamu kama wewe. Sawa? Sometimes wanakuzidi. Sometimes walikuwa ni wa muhimu sana, lakini kwa sababu walimuasi Mwenyezi Mungu, Mungu akawaangamiza. Umeona? Kwa Mungu anachokitaka kwako au Mungu anachokitaka kwetu ni tusimamie katika haki. Tushike neno lake, sawa? Tulitii neno lake. Sasa ndugu yangu, kama tunaanza kuondolewa tena mikanda tuvae kamba, na wewe umetoka kijijini kwenu, umekuja Dar, umekuja sijui Dodoma, eti uepukane na hiyo hali ya kuvaa kamba. Maana kipindi tupo kijijini tulikuwa tunavaa makamba tu, unaona kawaida si kijijini. Sasa humu mjini humu uvae hiyo kamba, utajisikiaje? Ambayo ni sasa hivi mtu hawezi kuvaa kamba, anaona aibu, watamuona ni maskini. Sawa? Uwezi kuweka kamba kiunoni, utaonekana mtu wa chini sana. Sasa Bwana amesema atakurudisha huko endapo utatii neno lake. Sawa? Atawafanyieni hivyo. Haleluya. Bwana tuwe sana. Umeona? Haleluya. Ndio. Eti badala ya nywele nzuri watakuwa na upara. Haleluya. Kwa badala ya nywele nzuri mtakuwa na upara. Kumbe hata upara ni sehemu ya laana ya Mwenyezi Mungu. Kwa sio wote ambao wana upara, ambao wengine wanapata vipara kwa sababu ni Mungu amewaadhibu. Mtu nywele hazioti, hata zikota hazikui, ana upara tu huyo. Haleluya. Huyo ameadhibiwa na yeye na Mungu. Kwa badala kuwa na nywele nzuri ni upara, watu wa Mungu. Kumbe upara pia ni sehemu ya adhabu ya nini? Ya Mungu. Umeona? Kwa hiyo tuhakikishe tunatii sheria za Bwana, tunazingatia amri za Bwana ili tuwe na nywele. Haleluya. Hilo neno lake. Umeona? Eti badala ya mavazi mazuri watavaa matambara. Umeona? Kwa badala ya mavazi mazuri mtavaa matambara, maana kwamba mtavaa vile vinini? Yaani mavazi yaliyochanika chanika ambao leo hii mnachukulia kama vichanda wanavaa, maskini wanavaa, watu wasiojiweza wanavaa. Nyinyi ndio mtavaa hayo sasa, nyinyi ambao mnaojiona nyinyi ni special sana, ni wamuhimu sana, sawa? Mtavaa hayo matambara. Kumbe ni afadhali wale kuliko nyinyi, kwa sababu wewe unapotoka katika sehemu ambapo unapojiona upo sawa, upo sehemu nzuri, alafu ukenda sehemu ambapo ni chini, maana aliyopo juu anasubiri kuanguka na aliyoko chini anasubiri kufanyaje? Kupanda. Sasa aliyoko juu akianguka, unaona hali yake inakuwaje? Inakuwa mbaya. Kwa Bwana amesema badala ya kuvaa mavazi ambayo tunayoyavaa haya, mavazi ambayo angalau yanaonekana kidogo, yana nafuu kidogo, Bwana atayaondoa, tutakuwa tunavaa matambara, maana kwamba ni ile mitepe. Si unaona kama fundi cherehani akiwa anashona shona, kuna vipisi vipisi vinabaki vile. Aha, vinguo vilivyochanika chanika kwa ni matambara yale. Sawa? Kwa tutakuwa tunavaa hayo. Kwa nini Bwana anatutakia mabaya hayo yote? Sio kwa sababu kwamba Mungu anataka tuishi hayo mabaya. No, no. Ni kwa sababu sisi wenyewe ni wagumu mioyo yetu. Sisi ni wakatili mbele zake. Ndio kwa maana na yeye anaamua kutufanyia hivyo. Lakini sio lengo la Bwana. Bwana hajakuumba ili uvae matambara. No, no. Mungu amekuumba uwe mtu mzuri, uwe smart, lakini kwa sababu ya maovu, ya kumwasi, ya kiburi, Ndio kwa maana Bwana amekusudia mabaya kwetu sisi. Kwa mtu wa Mungu, hakikisha unajitahidi, unakaa kisawasawa kwa ajili ya kumheshimu Mwenyezi Mungu. Hakikisha unashika neno la Bwana. Mungu anakupenda sana. Haleluya. Eti mtavaa matambara. Haleluya. Bwana tuwezeshe sana. Eti uzuri wao wote utageuka kuwa aibu. Eti uzuri wako wote, uzuri wenu wote, usistadu, uensam wote mlionao, usharobaro, Mlionao, sawa, huo wote utageuka kuwa aibu kwenu. Leo unaringa, we ni sister du, ni mrembo, ni beautiful, wewe unaringa, we ni handsome, ni sharubaro. Hayo yote Bwana amesema itakuwa aibu yako. Kwa usharubaro, sawa, urembo wako hautakuwa na maana wowote, ustadu wako hautakuwa na maana mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu amesema itakuwa aibu yako. Haleluya. Kwa hiyo tusipomtii Bwana, hata kama tuna fahari kiasi gani, itakuwa aibu kwetu, haitakuwa na maana. Bwana anatutaka tusimame katika njia zake takatifu, tumpendeze yeye. Umeona? Eti wanaume wenu wataangamia kwa upanga. Ndipo kasema wanaume wenu wataangamia kwa upanga. Ukiwa umeolewa au mtoto wako wa kiume au ndugu yako wa kiume, kwao wote wataanza kuangamia kwa upanga. Mungu atatoa upanga kwao, wanaweza kuangamizwa kwa upanga, kwa vita. Haleluya. Kwa kushikwa na wachawi, kwa kuangamizwa kwa njia yoyote, mradi wafanyaje? Wafe tu. Hiyo ni adhabu ya Bwana. Sawa. Kwa wanaume wanaanza kuangamia kwa upanga, walikuwa na mamlaka kumiliki ya kutawala. Sawa. Lakini Bwana anawaondolea kibali. Wakishaondolewa kibali, maana kwamba kawaondolea protection, hawana protected tena. Sawa, wamekuwa huru. Ile ngao, ile kinga kuwa kinga imeondoka. Kwa hiyo kila kitakacholengwa kwa ajili yao huwafikia. Umeona? Kwa hiyo watauawa kwa upanga. Lakini hapo awali maana kwamba upanga ulikuwa uwaui, walikuwa wafi kwa upanga. Umeona? Lakini baada ya hayo mabaya upanga umefanyaje? Umeingia. Haleluya. Umeona? Eti watu wenu wenye nguvu watakufa vitani. Eti na wale watu ambao mnawategemea kwamba wana nguvu, masujaa, serikali, watakufa kwa upanga. Umeona? Kwa wale ambao angalau tunawategemea kwamba hata vita ikitokea, hata jambo likitokea kwamba yes, huyu atatukinga, huyu atatulinda, kumbe watafanyaje? Watakufa kwa upanga vitani. Kwa Bwana kashaondolea nini? Kashaondolea neema, kashaondolea kibali, kwa wakubaliki tena, kwa sababu damu ya Yesu, ukiwa na Kristo yeye anakulinda na kuprotect. Umeona? Kwa hiyo tuhakikishe tunafanyaje? Tunaishi maisha ambayo Bwana anafanyaje? Anayataka, ili protection yake anayoprotect nayo ifanyaje? Izidi kuwepo daima. Haleluya. Bwana tuwe sana. Eti na malango ya mji yatalia na kuomboleza. Na yale malango ya mji yatalia na kuomboleza. Umeona? Kwa yale malango ya mji yataanza kulia na kuomboleza kwa sababu ya ile huzuni na maumivu Bwana atakayoyaruhusu kwa nini? Kwa watu wake. Kuhakikisha mtu wa Mungu, tusiruhusu hayo mabaya ambayo Bwana anayotaka kutufanyia sisi wakati ambapo tutakapofanya mabaya. Kwa hiyo tuhakikishe tunaishi katika njia nini? Takatifu, ili kile chote ambacho Bwana afanyaje anachokikusudia kisije kisije kikaingia katika familia yetu, kisije kikaingia katika koo, katika familia, yani katika dunia in short. Kwa hiyo tujitahidi tutembee katika njia ya utakatifu, kwa kuwa Bwana amekusudia njia njema tutembee nayo. Haleluya. Eti nao mji utakuwa kama mwanamke aliyepokonywa kila kitu ameketi mavumbini. Yaani na mji utakuwa kama yule mwanamke aliyepokonywa kila kitu ameketi mavumbini. Kwa mfano, wapo watu ambao wameolewa kwa mfano kwa mafamilia ambayo labda wana mali sana. Sawa, baada labda mume kufariki, unajikuta yule mwanamke anakuja anapokonywa mali yote, wanampokonya mali yote, alafu labda anamwachana wale watoto. Kwa hiyo yule mwanamke anakuwa katika hali ya huzuni, atawasomesha watoto, atafanya nini? Kwa mji au watu wake watakuwa kama hali ya yule mwanamke anayepitia kipindi anapopokonya nini vitu vyote, kwa sababu anakuwa katika hali ya upweke wa tafakari, hali ya kutokuwa na kitu chochote ambacho kinachoweza kufanyaje kumsaidia. Anaangalia na watoto atawasomeshaje, anaangalia 1 2 3, umeona? Kwa hali itakuwa kama yule mwanamke, yale maumivu anayopitia kipindi ambacho anafanyaje, ameondolewa kila kitu kwenye maisha yake. Umeona? Kwa anakuwa katika hali ya kufanyaje, ya kuomboleza. Kwa na sisi tupo katika hali ya utakatifu, tutaanza kuomboleza juu ya miji yetu, tutaomboleza juu ya familia, tutaomboleza juu ya nyumba. Kwa hiyo tutaomboleza na kulia sana. Amen. Kwa Bwana atuwe sana. Tutasoma andiko lingine hapa. Lengo letu ni makaka wanaume na wanawake tukae katika ile njia takatifu. Vipo vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani yetu, lakini kwa sababu ya Matumizi mabaya, Bwana akaviondoa na havitaki tena, na imeshakuwa sheria, havitaki tena. Kwa endapo vitu hivyo Bwana havitaki tena, wewe ukang'ang'ana navyo, basi jua ni makufuru mbele zake. Haleluya. Tutasoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5. Bwana tuwezeshe. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5. Haleluya. Neno la Bwana nasema, ndivyo walivyojipamba hapo kale wanawake waadilifu waliomtumikia au waliomtumainia Mungu, waliomtumainia Mungu. Haleluya. Yes, ndivyo walivyojipamba wanawake wa kale, sawa, waliomtumainia Mungu, wazao, sawa. Kwa wanawake wa kale walijipamba katika hali ya kujistiri, ambao wanawake hao walikuwa wamemtumainia Mungu, sawa. Kwa wanawake hao ni wanawake ambao walikuwa wanatembea katika njia nini? Takatifu. Umeona? Kwa walikuwa wakijipamba katika hali ya asili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, sio katika ile hali ya kumchukiza Mwenyezi Mungu. No. Umeona? Kwa mapambo yao, kujipamba kwao ni katika njia nini? Takatifu. Maana kwamba wanaishi katika adabu inayopasa mwanamke mchaji wa Mungu fanyaje? Kuishi. Yes. Hivyo hivyo kwa wanaume. Umeona? Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kila mmoja anakaa katika hali ya kufanyaje? Ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana tuwe sana. Mungu apate kutuweza sana. Umeona? Yaani wanawake waadilifu. Umeona? Wanawake waadilifu. Eti waliojiweka chini ya mamlaka ya wanaume zao. Kwa ni walikuwa ni wanawake waadilifu waliojiweka chini ya mamlaka ya wanaume zao. Kwa hiyo walikuwa ni watiifu kwa waume zao. Haleluya. Umeona? Kwa wanawake walikuwa ni waadilifu. Nini maana waadilifu? Ni watiifu, yani ni waaminifu. Umeona? Vile vile wakijiweka chini ya nini? Ya mamlaka nini? Ya waume zao. Maana kwamba walikuwa wanawatii nini? Waume zao. Wakitembea katika njia ya utakatifu, katika kuamini Bwana, umeona? Alafu uadilifu unafuata katika kuwatii nini? Waume zao. Ndivyo Bwana alivyofanyaje? Anavyotutaka tuwe, tumpendeze Bwana. Umeona? Haleluya. Mary, natambua uwepo wako. Loveness, natambua uwepo wako. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo tujitahidi sana, Bwana azidi kuwabariki na Bwana azidi kutuwezesha kutembea katika nini? Katika njia takatifu. Sawa watu wa Mungu? Yes. Kwa Bwana atuweze sana. Tutasoma katika kitabu cha Timotheo. Haleluya. Timotheo wa kwanza sura yake ya 2. Tusikilize. Inatufaa sana kwa sababu mambo mengi yapo kwa wanawake, na wanawake mara nyingi kwa sababu ya mambo ambayo wanaokumbana nayo wanapotea sana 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 katika dunia leo. Ndio maana tujitahidi sana we mwanamke kukaa katika ile ya utakatifu. Na kama mtu ambaye ana kibali na neema kubwa sana ni mwanamke kwa Bwana. Ndio maana hata maombi ya mwanamke yanasikika sana kuliko mwanaume. Mwanaume anaweza kaomba siku nzima maombi yake hayajajibiwa, lakini mwanamke kaomba yani nusu siku maombi yake yakajibiwa. Kwa ndio kwa maana inabidi tukae katika ile utakatifu. Mwanamke ni mwepesi kuachia moyo wake, ni mwepesi kufunguka. Yeye ni mwepesi kufunguka kwenye hali yoyote, hata kwenye dhambi ni mwepesi kufunguka kwenye dhambi, kwenye mabaya. Haleluya. Bwana tuwe sana. Mstari wa 9 inasema nini? Msomaji hapo.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama yapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Mstari wa 12. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, Bali awe katika utulivu, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
Ndio. Ndio.
Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake, kama akidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi.
Amen. Yes, umeona? Kwa hiyo hiyo ni yale ambayo Bwana anataka tuishi katika hali hiyo kwa ajili ya kumpendeza. Umeona? Kwa hali kadhalika na wataka wanawake wawe wanyofu na wenye busara kuhusu mavazi. Sawa, kuhusu mavazi yao. Hii ni Biblia nyingine. Kwa anawataka, hali kadhalika anawataka wanawake wawe wanyofu kuhusu mavazi yao. Kwa mavazi yako yawe manyofu, unavaaje nguo zako? Mavazi yako yapoje? Sawa. Je, mavazi yako ni ya kujidongozesha? Mavazi yako ni ya kuangusha watu katika dhambi? Yaani ukijiangalia wewe umechangia watu wengi kuanguka katika dhambi na unadaiwa mili ya watu wengi kwa sababu ya mavazi yako unafanyaje, unaoyavaa. Mimi nasemaga ya kwamba Mungu atuambii tujistiri kwa sababu yeye anachanganyikiwa akiona utupu wetu. No. Sio kwa sababu Mungu akiona utupu wetu anachanganyikiwa. Utupu wetu Mungu anauona wakati wote. Unapoenda kuoga, kulala, chooni, Mungu anakuona. Sawa. Kwa Mungu hawezi kuona utupu wako achanganyikiwe. Mbali Mungu anasisitiza kujistiri kwa ajili ya watu wengine. Tusiwe chacho kwa watu wengine, kwa sababu unaweza ukavaa kitu ambacho kisichofaa ukamwangusha mwenzako katika dhambi. Unaweza ukafanya tabia isiyofaa ukamkwaza mwenzio. Kwa hiyo tunajihadharisha katika hiyo hali ya kutokufanyaje, kumkwaza mwenzio. Sawa. Ndio kwa maana Bwana anasisitiza wanaume na wanawake, sawa, kukaa katika hali ya utakatifu, ya kujilinda kutokuwa kikwazo kwa mtu mwingine. Sawa. Wapo watu ambao ni vikwazo kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu wengine. Watu yani kazi yake anaroga watu wengine. Wanafikiria mtu yani adhabu yake ni kubwa kiasi gani. Watu wanazuia watu wengine kuona ufalme wa mbinguni. Watu wengine wanazuia watu wengine kuona baraka. Wapo watu ambao wanazuia watu wengine kuolewa, kuona ndoa, kupata watoto, kufanikiwa, kupata kazi. Umeona? Kwa hiyo hali Bwana anatuomba tujiepushe nayo. Umeona? Kuhakikisha kuvaa kwako unajistiri, unajipamba vizuri. Umeona? Kuhusu mavazi yako. Eti wavao sawasawa na si kwa urembo wa mitindo. Yaani wao watu ambao wanaovaa sawasawa, lakini sio kwa mitindo ya urembo, ya kusuka nywele, kujipamba kwa dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa. Umeona? Kwa wao watu ambao wasioenenda katika mitindo ya dunia. Sawa. Wasioenenda katika mitindo ya nini? Ya dunia. Umeona? Wasio wanaenda katika urembo wa nini? Wa dunia. Wapo watu ambao yes, hata makanisani mnakokwenda ambako wanawaruhusu mfanye hivyo, jua huko mnapotea. Haleluya. Kwa Bwana anapotutoa, lengo la Bwana kwa lengo la Bwana ni watu wafanyaje? Wapate kumjua yeye. Unaona? Kwa vitu ambavyo Bwana havitaki, mtu akiviruhusu, mtu yeyote akiviruhusu, jua anaenda kinyume. Sawa? Mjua anafanyaje? Anaenda kinyume na neno la Bwana. Mungu anachokitaka kwetu, sawa, anataka kila mmoja aishi sawa sawa na yeye anafanyaje, na yeye anavyotaka. Haleluya. Sawa. Sio kwa mapambo, sio kwa urembo, sio kwa kusuka nywele, sio kwa dhahabu, sio kwa lulu, sio kwa mavazi ya thamani kubwa. Wapo watu ambao leo wanavaa mavazi ya thamani kubwa ambao ndio tuliowasoma kule wanatembea katika maringo. Sawa. Wapo watu ambao wanajipamba, wanaposuka nywele wanatembea katika ile hali ya kiburi kwa Mwenyezi Mungu. Bwana yoyote amewaondolea, hataki tena. Basi kama aliwapeni opportunity ni kipindi hicho, sasa hivi Bwana hataki tena, imeshakuwa makwazo nini mbele zake. Kwa anataka muwe natural. Haleluya. Kila mmoja azingatie katika ile ya nini, hali ya utakatifu sawa sawa na Bwana afanyaje, Bwana anavyotaka. Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu? Haleluya. Usione kama na focus tena mtandao. Tuongea wote. Haleluya. Umeona? Kwa wala sifanyeje? So mavazi ya gharama kubwa, vaa nguo zako nzuri. Wapo watu ambao wanunua vitu kwa sifa. Sawa? Wanunua vitu kwa nini? Kwa sifa. Mimi siku moja nilikaa na rafiki yangu. Rafiki yangu sio tajiri wala hana pesa. Lakini aliniambia siku moja ya kwamba mimi nikipata pesa takuja kununua kiatu, sawa, kia milioni 20. Sasa hebu mfikirie mtu kipindi hicho ana pesa, sawa, lakini anakuambia atakapokuja kupata pesa atakuja kununua kiatu kia milioni 20. Huyo mtu ana akili kweli? Au watu ndo watu ambao Mungu anasema wana sifa, msifanye mambo hayo. Kwani ukinunua kiatu siku zote anavaa kiatu kia 20,000, kia 15,000, kia 10,000, kia 5,000 anavaa. Lakini atakapopata pesa anataka anunue kiatu kia milioni 2. Milioni 20. Umeona? Kwa unaangalia akilini mwa mwanadamu na upumbavu mwingi uliojaa ndani yake kwa sababu ya opportunity anayopewa au kwa sababu ya nafasi afanyaje anayopewa. Ndio kwa maana mtu anapewa pesa anatajirika sana, ana pesa yake anazotumia kuwa ukatili wa kuwaonea watu wengine. Sawa. Inakuwa chanzo cha kuwaonea watu wengine, inakuwa chanzo cha kuwanyanyasa watu wengine, cha kuwaona wengine hawafai. Lakini Mungu hajampa kwa lengo hilo. Sawa. Kwa Mungu anapokupa na nafasi, anapokupa kitu, anakupa kwa sababu ya kusudi. Uwe baraka kwa watu, uwe neema kwa watu, lakini hajakufanya uwe laana, sawa, kwa watu. Bwana anakutaka uishi katika maisha matakatifu. Ewe mama, ewe mbaba, ewe mkaka, sawa. Aswa madada zetu, mama zetu, hata makanisa mnakwenda kusali. Kama mnasali makanisa ambayo amkemewi hayo mama, jua mmepotea. Mmepotea. Mchungaji wenu ana huruma, ana huzuni na maisha yenu. Yeye anachokiangalia ni faida tu ya kwamba umetoa hujatoa, faida yake binafsi ndicho anafanyaje, anachokiangalia. Lakini maandiko kama imekataza, yamekataza. Maandiko yamesema usiongeze wala usifanyaje, usipunguze. Haleluya. Ukisoma katika mstari wa 10, eti mbali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wa mchao Mungu. Kwa mbali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wa mchao Mungu. Kwa wanawake inabidi muishi katika matendo mema, sio kwa kusuka nywele, sio kwa kuvaa nguo sio kwa lulu, sio kwa dhahabu, sio kwa mavazi ya samani. Sawa. Bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wa mchao Mungu. Ishi matendo mema, kuwa mtu mwema, usiwe mchawi. Sawa, usiwe msenganaji. Wapo watu ambao ni wasenganyaji, akaanza kusengenya anasengenya kweli kweli. Akaanza kutukana tukana kweli kweli. Usio chanzo cha kuvunja maisha ya watu wengine, kuvunja ndoa za watu. Uwe mtu ambaye mwenye matendo mema. Bwana anataka tuwe watu ni manini? Matendo mema kwa watu wanaotuzunguka, kwa majirani, kwa marafiki, tuwe watu nini? Wenye matendo mema. Bwana ndicho anachofanyaje? Anachotutaka tufanyaje? Tutembee katika hicho. Haleluya. Sio rahisi kuelewa kwa sababu Bwana ana neema na kusudi juu ya watu wake, lakini watu wake ikiwa kama wana kiburi ndani yao ni vigumu kuelewa neno la Bwana. Haleluya. Lakini Bwana anachokitaka ni wewe upate kufanyaje? Upate kuelewa nini kusudi lake yeye. Haleluya. Kuna maono Bwana alinionyesha katika usiku wa leo. Ameniambia katika sehemu, yes, kama duka la nguo. Asalia duka la nguo, vitu vilikuwa vimewekwa ovyo ovyo na yule muhusika. Haleluya. Akiwa ameweka nguo zake ovyo ovyo yule muhusika. Sasa mimi nilipofika pale nikaanza kumpangia zile nguo zake katika utaratibu. Haleluya. Sasa yeye akupenda zile nguo zipangwe katika utaratibu. Haleluya. Alikasirika, akaamua kuondoka. Kwa wapo watu ambao Mungu anapowapanga katika maisha matakatifu, wao wapendi wapangwe katika maisha matakatifu. Mungu anapowataka wakae katika njia takatifu, wao hawataki wakae katika njia takatifu. Ndio kwa maana yule alipokuwa anapangiwa nguo zake katika njia sahihi, alikasirika akaamua kuondoka. Haleluya. Ni mtu ambaye anaonyesha kwamba amejitosheleza, sheria zake zinamtosheleza, sawa, ashatosheka na hiyo hali, lakini sio kusudi la Bwana utosheke katika hiyo hali. Umeona? Nilizipanga zile nguo, alikasirika akaondoka na akapanda treni kabisa, mpaka watu wakawa wanashangaa. Na haikuishia hapo, Bwana akanipeleka sehemu nyingine.
Nikakutana na mwanamke mwingine ambaye yule mwanamke yeye ana mpenzi wake na yule mpenzi wake anaishi naye. Alafu kuna rafiki yake na yule rafiki yake ana mpenzi wake. Kwa hiyo alichokifanya, amechonganisha yule rafiki yake kuachana na yule mpenzi wake, afu yeye pia akamchukua na yule mpenzi wake akidai ni mpenzi wake. Kwa hiyo yeye amekuwa na wapenzi hawa wapenzi wawili. Umeona? Kwa ameharibu mahusiano ndugu ya rafiki yake ili yeye achukue yule mpenzi wa rafiki yake, alafu abaki na yule mpenzi wa rafiki yake. Na yule mpenzi wake wa zamani. Umeona? Sasa mimi nilipofika pale nikamwambia, kwa nini umefanya hivi? Akaniambia, mimi nimemchukua huyu ili nipate faida. Nataka huyu aanze kunihudumia nipate pesa, alafu huyu pia nianze kumchuna ili nifaidike na wote, alafu mwisho wa siku nitawaacha. Haleluya. Nilicheka sana. Nilicheka sana, nikamwambia, aoni kama hilo unalolifanya Bwana halipendi na hataki ni dhambi? Akaniambia, nilijua tu wewe utaniambia kwamba ni eti nilijua tu wewe utaniambia ni dhambi. Umeona? Kwa wapo watu ambao yeye anapokuona anajua njia zake kabisa hazifai. Kwa hata anapokuona anajua utamkemea, lakini kwa ni kama mtu ambaye na yeye anakuwa na umakini wa kwamba ni kama mtu ambaye na yeye ana tayari kwamba huyu mtu atakuja kunionya, atanikemea huyu. Umeona? Lakini nilipomkemea alikataa. Sawa? Alikataa. Ndivyo watu wa leo walivyo. Kwa nini Bwana alinionyesha hayo? Ni baada ya kuandaa somo hili. Sawa? Kwa yamkini napoongea na wewe mahali hapa, mahala popote ulipo, nchi yote uliopo, mazingira yote uliopo, ambao unatufuatilisha, ambao umejiungamanisha na ibada hii. Kwa yamkini nayo kuambia, sawa, kwako haya nayo kuambia usiyafanye, kwako ni sehemu ya faida. Unaona kama ni sehemu ambayo kupata profit, sawa, ya kupata riba ili upate kunufaika katika mambo yako. Lakini sio lengo la Bwana uishi hayo maisha. Bwana hataki uishi hayo maisha. Kwa kama unaishi au unatembea katika hizi njia ambazo Bwana hazitaki kwa sababu ya mambo yako binafsi, ole wako. Bwana leo amekuonya, amekuambia hataki haya mambo, anataka uishi katika njia ambazo zinafanyaje, zinazompendeza yeye. Haleluya. Kwa wanawake wanapaswa wakae katika matendo mema, katika njia inayopasa, sawa, ambayo njia inaonyesha uchaji, sawa,